Kwa majina naitwa Deo Mushi, ni diwani mstaafu wa kata ya Kibosho Magharibi, lakini vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Moshi. Swala la bandari ni swala mtambuka, ni swala muhimu sana, lisizungumzwe na kila mtu. Inaonekana kila mtu analizungumzia swala la bandari, na watu wengi wanalizungumzia kwa kupotosha, au wanazungumzia kwa kutokufahamu, au wanazungumzia kishabiki. Na hii inazungumzia kwa ujumla wana CCM pamoja na wasiokuwa na wana CCM. Watu wanazungumza kirahisi kwa sababu wanaiona kama it's a no man's land, hii watu wanaweza kuzungumza wanavyotaka. Na watu wazungumze kitaalamu. Tusiwaruhusu watu wote waongee. Mimi nasikitika sana. Kuna waandishi wa habari nimewasikia wanaongea na wanaongea kwa niaba ya Watanzania, wanaenda mpaka Dubai kwa niaba ya Tanzania. It's a shame. Kwa tunaonekana watu wengine sisi ambao tulisoma au watu wengine tunaoelewa tumewaruhusu na sio vibaya ni wataja akina Kitenge hawa. Oh, they are not the right people kuzungumza habari ya kwetu. Hawa sio kwanza news anchors. Hawa ni comedians wa habari. Tunaporuhusu comedians wa habari waende wakazungumza habari ya Tanzania, it's a shame. Hawa ni comedians, these are not news anchors. News anchors wapo akina Zuhura, dada yetu ambaye amechukuliwa na rais. Huyu ni news anchor. Hata akizungumza unafurahi kwa sababu anazungumza, anajua, anazungumza with knowledge. Lakini ukienda kuzungumza mashabiki, tukawaruhusu washabiki wa kina Steve Nyerere. Who is Steve Nyerere? Comedian. Anakaa anavimbisha misuli, anasema yeye ana akili kuliko watu wengine. Kwa anajuaje? Nani amempa briefing? Nani amempa notes za kuzungumza kitu kikubwa hiki kwa niaba ya serikali? Nani kampa hizo notes? Na wengine wote. Na si vizuri, na ninasema si vizuri swala la bandari tukaruhusu kila mtu alizungumzie. We have to have people, the right people to talk about it na to talk about it correctly. Wasizungumze mtu anazungumza anainuka anainuka, unasikia kila mtu anainuka na la kwake. Mwisho wa siku tutawaconfuse wa Tanzania, mwisho wa siku itaonekana ni jambo baya, kumbe sio jambo baya, ni jambo zuri kabisa, lakini namna lilivyokuwa address limekuwa address vibaya. Na limekuwa address vibaya, na tusipepese macho, lilianza kuwa address vibaya tangia bungeni. Kwa sababu mwanzoni bungeni walizungumza habari ya mkataba, baadaye wakasema sio mkataba, ni makubaliano. Mwisho wa siku wamechanganywa, kila mtu amechanganyana. Dr. Slaa amekuja na la kwake, Rostam Aziz amekuja na la kwake, wameanza kutukanana pale badala ya kwenda the real issues. Eleweni, na lazima Watanzania waelewe, key users wa kwetu ni wao wanaoagiza mizigo kutoka nje. Na kama hujawahi kuagiza mzigo, hujawahi kuleta container kutoka nje, ukaelewa adha ya container kufika Tanzania, you cannot be the right person kuzungumzia hili swala. Kwa sababu hujui kwamba container linafika, container lako likifika, notification yako unapewa saa ngapi? Hujui ni saa ngapi unapata information kutoka TRA, ni saa ngapi inakaguliwa na customs, hujui ni saa ngapi inakaguliwa na watu wa ST na Tanzania Bureau of Standards. Hujui vitu vyote hivi uvifahamu, na zinapata certificate. Baada ya kupata certificate ndio mambo yanaenda. Kwa hiyo mimi nadhani wakati tunajadili hiyo, hivi vitu ukumbuke havitaondolewa. Tanzania Bureau of Standards itaendelea kuwepo, Customs itaendelea kuwepo, TRA itaendelea kuwepo. Sasa we have to address our internal problems. Shida zetu za ndani tuziaddress, speed ya vitu vyetu kufanyika, kwa sababu hata hao DP World mtawaleta, mtaanza malumbano nao, kwa sababu nyinyi TRA mko slow. Unakuta mitandao haifanyi kazi, una container imekuja, system haifanyi kazi, inakaa siku 3 kupata release. Ikikaa siku 3 kupata release, wanakuambia hiyo release imechelewa, wewe mteja ndio ulipe kwa tatizo la mtandao. Kwa hiyo kuna vitu vya kwetu mtambuka, vya kwetu ndani, lazima we solve these problems kwanza. Kwa hiyo tusishabikie tu DP World watakuja, watakuja. Hawa jamaa wanaweza wakaja wakateka advantage ya system yetu. Wakiteka advantage ya system yetu, they will make too much money. Alafu mwisho watakwambia tunapata hasara kwa sababu mitandao yenu haifanyi kazi, kwa sababu watu wenu hawajibiki, kwa sababu hatupati ushirikiano. Wanaweza wao ndio wakavunja mkataba wakatudai sisi tusipokuwa waangalifu, kwa sababu sisi wenyewe ndani internally tuko kishabiki. Na kuna wabunge pia wamekuwa kishabiki, mashabiki tu, tumesikia kule bungeni. Wabunge wengine wamekuwa washabiki, na hasa wale waliokwenda Dubai wamekuwa washabiki wa hili swala, hawajaona namna ya kuliaddress hili swala likakaa vizuri. Na hii nasema ukweli, wanamwangusha Rais Samia. Na kama kweli DP World kwa maelezo ya waziri husika, kwa maelezo ya speaker, kwa maelezo ya watu wengi, kama kweli tunaenda kupata 27 trillion shillings, DP World kwanza watuwekee 27 trillion kwenye account, alafu tuwaruhusu waendelee na mchezo kama kweli. Kwa Kwa sababu tumeshaaminishwa na DP World wanaweza kufanya 3 times. Ili tupate kilemba chetu, tungedaka chetu mapema. Watuwekee 27 trillion kwenye account, tuendelee kufanya shughuli zingine, alafu wao waje waogelee pale bandarini, wafanye wanavyotaka, ili tuanze na kilemba kabla wakati wanaendelea na investment zingine. Lakini mwisho wa siku tuwe na mikataba inayoonyesha wanakaa mpaka lini, 5 years, 10 years, 15 years. Hata kama wanakaa miaka 100 ionekane kwenye document, kwa sababu hata hiyo miaka 100 inayozungumzwa haionekani kwenye document. Kwa hiyo hata kama wanakaa miaka 100 ionekane kwenye document, kwa sababu hakuna tatizo wao kukaa miaka 100, hakuna tatizo wao kukaa miaka 50.